8.
Kwa miaka 8.
Yaani nilikuwa hata nikikaa hivi, nikitokea huku nyuma bila yani kujua kama unakuja, nadondoka.
Anadondoka. Yaani anashtuka au?
Nilikuwa nashtuka ovyo. Basi nilipofika mahali hapa nilipokuwa ukiomba, nikasikia kama huku manyunyu ya mvua yamenimwagikia.
Kama manyunyu ya mvua amekuangukia. Nini katokea?
Basi mpaka sasa hivi tena sisikia hata mtu hata akinishtua sishtuki tena.
Mpigie Yesu makofi. Ilikutesa kwa muda gani? Ilikutesa kwa namna gani? Kwa namna gani? Ndani ya miaka 8. Ili yaani ulikuwa ni mtu wa namna gani? Hakuna unapitia hiyo hali.
Yaani nikikaa hivi, yaani hata nyumbani kwetu ikitokea kitu hawezi kuniambia, yaani wanamtumia mtu yaani aje kuniambia, yaani nipe taarifa ghafla.
Ghafla.
Yaani kwamba eti mtu fulani kafanya hivi, nazimia.
Unazimia hapo hapo. Lakini sasa hizi unajisikia uko fiti.
Sasa hivi niko fiti.
Mpigie Yesu makofi. Hata kimuonekano
Nilikuwa na shida, mwanangu mnavyomuona hapa alikuwa anaumwa kila wiki, nilikuwa naenda hospitali mpaka daktari nikifika naambia mama G umerudi tena?
alikuwa anaumwa kila wiki.
Nimerudi. Ni majipu hayaelezeki.
Majibu sio elezeka.
Benja mdogo wangu ni shahidi na majirani wengi ni mashahidi mpaka tukasema huyu hapa mdogo wangu.
Benja yuko wapi? Nyosha mkono Benja tuone.
Mwanzo alikuwa anatukia tumbo anatoka usaha. Yakaisha yale. Yakarudi tena majipu fulani yani yanavimba kama mabonge mabonge fulani magumu kiabinya hayatoi usaha wote. Tukarudi tena hospitalini.
Mkarudi tena hospitalini.
Nimehangaika sana sehemu nyingi siwezi kutaja, ni dini yangu.
Wewe huwezi kutaja, usitaje.
Mimi ni Mkatoliki. Sasa nimehangaika baada ya kuona hapa nilikuwa napadharau sana hapa.
Uko na madharau sana.
Nilikuwa nikipita mnasali sana nasema nao vipi na maana hawana kazi za kufanya, wanahangaika kila siku.
Wanapiga piga kelele tu.
Umeona hawana kazi za kufanya.
Umeona hiyo?
Siku moja Benja akaniambia, dada twende pale kanisani na nini, nikamwambia ah, wewe nenda tu kwenye mabati mabati, mimi nitaenda siku.
Twende pale kanisani. Mabati kunataka siku nyingine.
Sasa siku moja sasa nimeshachoka, nimeenda hospitalini sehemu nyingi nimehangaika. Nimeenda kwa daktari wa ngozi.
Nini kilitokea?
Akaniambia huyu mtoto ana shida yake ni ameng'atwa na mbu. Nikamwambia daktari, mbu gani hapa?
Mbu gani hawa kila siku?
Sasa nikaa nimesaenda, nimechoka kwenda hospitalini, kila siku ni hospitalini. Siku nimekuja hapa
Ukaamua sasa uje kwenye mabati mabati hayo.
nilikuwa nimekaa pale, ukasema kwamba jamani, mwenye shida apite mbele, nimwombee, mwenye mtoto apite.
Ulikuwa umekaa pale. Mwenye shida apite mbele.
Mimi nikaa nimekuwa mkaidi kidogo, nikasema ah, ngoja nikae, maana majipu yenyewe yatatibika hospitalini. Nikokaniona nikawa naweza, ukaniambia wewe mama mwenye gauni la pale lenye madoa madoa, hebu njoo kuna mwanao naona anawezeka sana. Nikapita mbele, lakini nilikuwa sina imani kivya, nikasema ngoja tukajaribu.
Nilikuta mimi mwenyewe. Acha nikajaribu hivi. Wakina Tomaso hawa mpaka nipapase.
Nimekuja umemwombea mwanangu kampaka na mafuta. Nikaona nyumbani sijalizika, nikasema kesho narudi tena kwa daktari wa ngozi, haiwezekani.
Haiwezekani. Amepaka na mafuta.
Nimerudi kwa daktari wa ngozi, hamna nilichosaidiwa zaidi ya kupewa tu dawa za kupakapaka tu, lakini majibu yako pale pale. Kumbe Bwana Mungu ni wa ajabu sana. Kumbe yale mafuta alompaka Bwana alikuwa anafanya kazi taratibu. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, mwanangu mnapomwona hapa hana majibu hana nini.
Mpigie Yesu makofi aliye hai. Pokea uponyaji na kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima na
Hapo nimesalia, yani nimekuwa hapa hapa, siendi kokote.
Uende kokote, mpigie Yesu makofi. Yaani huyu ameamua kama mimi nimekuwa hapa, amejiunga hadi na kwaya kwenye mabati.
Nilikuwa naimba kwaya Mtakatifu Alois Gonzaga, parokia Bikira Maria Consolata. Mpaka leo natuma message ya kwenda kwenye mazoezi, lakini mimi nimesalenda nipo.
Umesalenda ni hapa hapa. Sema ni hapa hapa. Na wewe Mungu amekutendea nini? Wewe mwenyewe binafsi. Nini umepokea kwa Mungu?
Kwamba
Kitu gani Mungu amekutendea wewe mwenyewe binafsi?
kwa kweli nimekuwa na mwanzo nilikuwa napata wakati mgumu sana. Nilikuwa nakutana na marafiki wangu wananiambia wewe naye unahangaika na makanisa, wewe hangaika tu. Lakini sasa hivi nina amani ya moyo kwa sababu mimi nimemwona Mungu amenisaidia, mwanangu amepona, kwa nini nihangaike? Mimi hapa hapa na pa kwenda.
Ni hapa hapa.
Mimi ni hapa hapa.
Unasikia sauti, kuna kitu Mungu amekutendea ambacho hukuwahi kuwa nacho lakini sasa uko nacho. Ni kitu gani hicho?
Mungu ametendea mambo makuu sana, mengine ni siri yangu.
Kama nyingine siri yako
Nilikuwa na migogoro mingi sana katika familia, lakini naona Mungu yani maelewano yani yamekuwa, yani watu wananipigia simu, ndugu zangu kwa tusalimiani, wananipigia simu tunasalimiana vizuri.
ametenda.
Yaani kwa kweli namshukuru Mungu.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Nimepokea kwa sababu nilikuwa nimetoka na upele mwingi sana mwilini.
Ulikuwa umetoka na vipele vingi sana mwilini.
Ndio. Kuna siku nikaenda kumwona hata dokta wa ngozi, akaniambia nina pumu ya ngozi.
Ndio. Una pumu ya ngozi.
Akaniuliza vipi kwetu kuna historia ya mtu ashaye kuumwa pumu? Nikamwambia hapana.
Hapana, inaanza kwako.
Akasema hii huwa inatokea labda pia hali ya hewa. Nikasema mimi nimekaa miaka 3. Weje hali ya hewa ianze mwezi huu? Akanipa dawa nikatumia, lakini hakukuisha. Hizi siku 3 nilikuwa nikikaa nyumbani, yani siwezi kuvaa blouse, mimi inabidi nikae hivyo hivyo. Nikianza kujikuna ni muda wote.
Una relax nyumbani peke yako.
Hata leo nikiwa nimekaa pale na Eva, nikamwambia mimi sichezi sana, maana nikisweti kidogo tu nitajikuna sana.
Nitajikuna sana.
Kwa hiyo mimi sitacheza sana, nitakuwa nacheza tu kidogo.
Nitacheza kibosi bosi hivi.
Lakini ninamshukuru Mungu, yani kadri masaa yalivyokuwa naenda mpaka sasa, hivyo vipele haviwashi na nimesweti na havijawasha.
Nini kimetokea? Mpigie Yesu makofi aliye hai. Umepona, kaa hapo hapo. Ndio mazoezi hayo. Amen.
Kumshukuru Mungu.
Ndio.
Baada ya kufika hapa, nimezunguka sana
Ndio. Umezunguka sana.
Ndio.
Unajua jamani, mimi ningekuwa mimi mtu wa Kigamboni. Yaani Mungu akupe nini hapa? Unajua kuna siku moja mtamisi, mtakumbuka. Amen. Tulikuwa na alafu mtatumia gharama. Lakini sipendi ifike. Amen. Haleluya. Unajua kuna muda mwingine utapanda gari unakimbizana, ni wahi. Sasa sipendi ifike huko. Napenda tu uelewe leo. Amen.
Nimesumbuliwa na miguu miaka 14.
Miaka 14.
Ilikuwa inawaka moto.
Ilikuwa inawaka moto miaka 14 miguu inawaka moto.
Ndio.
Kama unachomwa vile.
Yaani inawaka moto hadi nichukue maji au ninunue barafu niweke.
Uweke.
Ndio niweke miguu.
Wanachoma miguu.
Baada ya kufika hapa.
Baada ya kufika hapa.
Nimeanguka kweli. Nimeanguka mapepo sana.
Umeanguka mapepo sana.
Napenda kumshukuru Mungu mahali hapa.
Miguu inawaka tena.
Sasa hivi miguu hainiumi.
Haikuumi.
Alafu kulikuwa kuna kitu kinanichoma kama nimekula mfupa wa nyama ukakatalia kwenye koo. Lakini kwa sasa hivi ninamshukuru Mungu. Kwanza sasa hivi nina amani ya kutosha.
Usikite na kuchoma na ule mfupa.
Hapana.
Na miguu haichomi tena moto.
Hapana.
Uko huru.
Niko huru.
Hebu mpigie Yesu makofi jamani. Hili jambo dogo lilikuasiri kwa namna gani tatizo? Hilo tatizo lilikuasiri kwa namna gani?
Miaka 14 na lenyewe.
Miaka 14. Yaani lilikuzoofisha kwa namna gani? Lilikuletea shida kwa namna gani?
Kwanza nilikonda.
Ulikuwa ni mtu wa kukonda.
Alafu yani muda wote nina hasira.
Muda wote ulikuwa unakuwa na hasira.
Yaani mimi nikiongea na mtu dakika 2, yaani ikisha nibana tu. Siongei na mtu mwezi mzima.
Kwa nikae kidogo. Huyu Yesu anatakiwa leo aingie afufuke kwake. Sema amen. Maana alikuwa anakaa na kinyongo, ana hila. Lakini leo unajisikiaje?
Nina amani sana, hata watu wananiuliza vipi?
Vipi tena saa hizi?
Mbona unazidi kunaona? Namwambia kwa Eric.
Mpigie Yesu makofi. Sema amen. Unawaambiaje watu sasa?
Ninawakaribisha kwa Eric. Niliwaambia kwamba karibuni kwa mchungaji Eric, matatizo yako yote yataishia.
Yataishia hapo. Labda wewe tu mgumu wa kuelewa. Kuna wengine wakaidi.
Kwa muda mrefu kipindi namaliza shule nilikuwa yani sina amani hata na familia yangu.
Ndio. Ulikuwa unachukia familia yako.
Yani sana.
Nini kimetokea?
Lakini sasa hivi namshukuru hata mama yangu mwenyewe ananipigia simu.
Anakupigia simu. Oh, Mungu, Yesu amerejesha uhusiano na familia. Hebu mpigie Yesu makofi. Usilie, ni Yesu. Amen. Sasa unapokea mapenzi ya mama sasa.
Naongea na mama yangu vizuri, hata nikimwambia naumwa ananielewa.
Anakuelewa. Mara kwanza haikuwepo.
Yaani hata simu yenyewe alikuwa anipigia.
Jamani, kukaa nje na Yesu ni shida.
Kuna siku ya Jumanne nilipigiwa simu kwamba Alhamisi nijiandae nikachukue usafiri wa mtoto wangu. Kwa hiyo nilipoamka asubuhi wakanifuata mpaka nyumbani na gari yao wakanipeleka kwenda kuchukua gari ya mtoto wangu. Ninasema asante, nashukuru maombi ya baba na kanisa na mimi mwenyewe nazidi kuomba, aninunulia watu kunipatia gari ya usafiri ya mtoto wangu.
Ila nakuwa napitia majaribu kupitia mtoto wangu. Niliongea na baba akanitia moyo.
Kutoka nje kwangu ilikuwa ni shida. Ilibidi nirudi Tanga kwa ajili ya kwenda kwenye kliniki yangu hospitali ya mkoa. Lakini nilikuwa ninafikiria mambo ya kijijini kwetu yalivyokuwa ni mazito nikiwa naondoka na mwanangu. Nilitoka nilimuomba Mungu na niliweka ulinzi kwa mafundisho yote niliyokuwa nimeyapata hapa. Nilimuomba Mungu nikamwambia, Bwana Yesu, tangulia kule nyumbani. Nikifika nyumbani basi mipango yote ikawa imekamilika vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu. Nilienda nyumbani sikupata tatizo lolote isipokuwa misukosuko ya vijijini. Unajua mahali ulipoishi muda mrefu, mtu anakufahamu mazingira yako, maisha yako. Maono niliyokuwa nimeona kule nyumbani yalikuwa ni makubwa sana. Ninalala usiku unakuta mtu anataka kukubaka. Lakini nilikuwa na nguvu ya kuweza kumsukuma mtu akadondoka kule chini. Na mwisho wake ananuna, unakuta sema Niliona mambo mengi sana. Nikapata matibabu yangu. Nilikuwa sina hata nguvu ya kuweza kufika hapa. Kutoka nje kwenyewe ilikuwa ni kazi. Nikarudi salama, sikupata misukosuko ya barabarani, sikupata misukosuko ya kwenda hospitali, wala sikupata misukosuko ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu
Siondoki kwa jina la Yesu wewe.